Tukisalia katika masuala ya BBI ni kwamba waajiri humu nchini wametahadharisha kwamba joto la kisiasa linaloshuhudiwa huenda likaathiri uchumi wa nchi hii, na wanataka tofauti zilizoko za kimsimamo zisuluhishwe haraka iwezekanavyo. Haya yanawadia wakati wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wakisema kura ya maamuzi itakayoandaliwa itafanywa kwa njia ya amani.
Kuidhinishwa kwa mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 na mabunge ya kaunti katika muda wa chini ya miezi 3 kumeongeza mihemko ya kisiasa humu nchini. Mabunge ya kitaifa na seneti yataanza kujadili mswada huo juma lijalo, katika shughuli ambayo mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Tom Ojanga anayosema huenda ikachukua chini ya miezi 3.
First of all, that the BBI would pass in several assemblies, that was never any doubt. I think it was the media's invention of some resistance which never existed.
Hata hivyo, hali hii imesababisha kiwewe kwenye shirikisho la vyama vya waajiri humu nchini.
We note with concern that the rising political temperatures over the BBI debate in the country and the drive for constitutional amendments have a negative impact on the business and the economic growth.
Shirikisho hilo linasema joto la kisiasa linalozidi kuongezeka limeanza kuathiri uchumi wa taifa na waajiri.
As we try to emerge from the harsh impact of the COVID-19 pandemic, investors have had to employ a wait and see attitude on the key investment and spending decisions.
Shirikisho hilo linasema tayari uchumi wa taifa umetikiswa na janga la COVID-19, huku biashara nyingi zikiathiriwa na ukosefu wa mtaji, ongezeko la bei ya mafuta ya petroli, mzigo wa ushuru na masharti ya kudhibiti msambao wa COVID-19.
We appeal for deferment within a reasonable time to allow businesses to rebound from the effects of such negative impact of the pandemic that affect their businesses. This is the case in Tanzania, where the minimum tax applies to companies that have been in a loss position for at least 3 years consecutively.
Hali kadhalika linaitaka serikali kukadiria mabadiliko kwenye ushuru unaotozwa biashara hizo, kupunguza bei ya mafuta ya petroli, kuondoa kafyu na kuimarisha viwanda. Hata hivyo, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Tom Ojanga anabashiri kwamba kura ya maamuzi itafanywa kwa njia ya amani.
The situation of Baringo was masterminded to embarrass the Honorable Senator Gideon Moi. The people of Baringo do not oppose the BBI. And it's unfortunate that MCAs, elected MCAs, can be bought for a pinch of salt and go against the will of the people. But I think the situation will take care of it. The BBI will be passed, also by the people of Baringo and the country at large.
Kevin Wachira, Darubini Channel 1.